Sema kiongozi hatakiwa kuwa na vyeo zaidi ya kimoja.
Wengine nitawatambulisha kwa nafasi zao pindi mwenyekiti atakapokuwa amewasili ukumbini.
Hili unadhani linarudisha nidhamu?
Na sote tukumbuke shamra shamra kubwa mwenyekiti atakapokuwa anawasili ukumbini.
Ni kweli Mbozi, haya mabadiliko haya, mageuzi haya yameikijengea heshima Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba kutakuwa na nafasi ya mtu mmoja.
Lakini zaidi ya yote pia niseme kwa uchache, ndani ya ukumbi huu pia tunaye
Kwa mfano, wakati ule mtu anakuwa na vyeo vitatu, yani anatoka kwenye shina, anakuja kwenye tawi, anakuja wilaya, anakuja mkoa. Kwa hiyo kunakuwa na mawazo yale yale na watu wanakuwa ni wale wale. Kwa mfano, kama utachukua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wakaingia, ina maana maamuzi yale kutoka kule ngazi za chini wote wanakuja hapa, na wamekuwa wakikutana na mheshimiwa na mwenyekiti wa chama kwa muda wote, lakini maamuzi yanakuwa ni yale yale. Lakini sasa watakuwa na eneo la kujieleza, na kama hivi leo umeona itaelezwa shughuli za serikali zitapaswa kuelezwa katika mkutano huu maalum wa Chama cha Mapinduzi, mkutano wa 9 tangu miaka ile ya 70. Na pengine kitu ambacho kinaiongezea heshima Chama cha Mapinduzi ni kwamba dhima ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 tangu ilipoingia 2015 2020 na malengo yake mahususi. Mara nyingi tumekuwa nikiyazungumza haya kwamba Mheshimiwa Rais ana mambo 10 ambayo anayaamini na anayo atayasimamia ifikapo 2020, ambayo yanatupeleka katika uchumi wa kati. Na kama unavyoona wamejiwekea kauli mbiu pale inasema CCM madhubuti inajengwa katika misingi. Na pengine Mbozi ni kufahamishe hii malengo yake mahususi ameyatoa wapi? Kwanza ni katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 ambayo inazielekeza serikali zake kutumia nguvu zake zote kuendeleza kupambana na changamoto kubwa nne. Ya kwanza ni kuondoa umaskini, ya pili kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, lakini tatu kuendeleza vita dhidi ya adui rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, na nne kuendelea kudumisha amani, ulinzi na usalama kwa maisha ya Watanzania na mali zao. Nadhani hapa ni vijana jazi wako hewani, tunaweza kumwachia mtazamaji akaendelea kupata burudani ya muziki huu.
Asante. Naomba tutampokea muda si mrefu mama yetu Janet Magufuli akifika. Nataka Toti mtupatie kwa ufupi kabisa kitu cha kuamsha wajumbe, halafu tutaendelea kumpokea mapokezi yale ya kutosha kabisa mwenyekiti wetu.
Naam, tukiwa tunasubiri kuwasili kwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, na huku burudani ikiendelea kutoka kwa makundi mbalimbali ya burudani.
Karibu kwa Mama Janet Magufuli anaingia ukumbini.
Na sasa nawasili mke wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Janet Magufuli anawasili na anapokelewa hapo akisalimia wake wa viongozi wastaafu. Ni shamra shamra za kumpokea mke wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Janet Magufuli.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano. CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
CCM oye!
Bado Tanzania nzima inaangalia CCM oye! Asante sana ndugu mwenyekiti, naomba viongozi wa meza kuu
Naam, mtazamaji wa TBC1, tayari viongozi wa ngazi za juu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti Dr. John Magufuli, makamu mwenyekiti Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Philip Mangula mwasili katika ukumbi huu tayari kabisa kuanza ratiba ya shughuli ya leo. Lakini nikujuze kwa ufupi kabla sijamwachia mshereheshaji ni kwamba tangu uongozi wa serikali ya awamu ya tano ingia madarakani kuhusu hali ya uchumi, pato la taifa limekuwa 7% mwaka 2015 hadi 2016 na kipato cha Mtanzania kwa mwaka kimetoka milioni 1.9 mwaka 2015 hadi milioni 2.1 mwaka 2016, likiwa ni ongezeko la 11%. Ukusanyaji wa mapato ya ndani umetoka bilioni 850 kwa mwezi hadi trilioni 1.3 mwaka 2017, ambapo ni ongezeko la 34.6%. Lakini pia fedha mbalimbali ambazo zimepelekwa katika miradi ya maendeleo ni bilioni 428.5 kwa mwezi. Hizi fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani zikipelekwa katika miradi ya maendeleo katika halmashauri, idara mbalimbali na wizara. Namba si shughuli ndivyo hivi inaanza hapa, maana tayari viongozi wa ngazi za juu wamekwisha wasili, na sasa tuendelee kusikiliza utaratibu kutoka kwa mshereheshaji.
Asante ndugu viongozi, mnaweza kuketi.